Tumeona kwamba ni vizuri na sisi kama sekta binafsi tukatoa tamko kuhusu zao la korosho na nini kinaendelea, ili kusudi wanachama wetu na serikali pamoja na dunia nzima wajue tunafikiria nini na tunashauri nini, na kujadili hali iliyojitokeza kuhusu athari kwa wakulima wa zao la korosho kufuatia kushuka kwa bei ya zao la korosho kwenye soko la dunia. Lakini muhimu sana, naomba awali ya yote niseme kwamba wakulima wote wa korosho ni sekta binafsi. Kwetu sisi athari ikiwakuta wakulima, na sio wa korosho tu, wakulima wa mazao yote hapa nchini, basi sisi kama taasisi ya sekta binafsi lazima tuangalie athari hizo na nini ambacho kinaweza kufanyika kuondoa athari hizo. Nafikiri wote tunajua kwamba Tanzania ni moja ya wazalishaji wakubwa korosho hapa barani Afrika. Tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka. Nafikiri mwaka huu tutafika kama tani 210,000 hivi, na tunatoa ajira kwenye kutokana na korosho wa Tanzania zaidi ya 1,000,000, na manufaa yake, unajua ukitoa ajira kwa watu 1,000,000, then watu 5,000,000 wanaguswa na mapato ya korosho. Miaka hivi karibuni zao la korosho limeonyesha uwezo wa kuweza kufanya vizuri sana na kukwamua Watanzania wengi kutoka kwenye umaskini kutokana na kuimarika bei ya soko la dunia kwa wastani toka mwaka 2012.
Kwa kuongezea kwamba TPSF inafanya kazi pamoja na wanachama wake. Katika kilimo tuna wanachama wengi ambao wamejikita kwenye maeneo haya. Na miaka kadhaa iliyopita, karibu miaka 4 5, tumekuwa sisi kama sekta binafsi kupitia vyama vyetu, kwa mfano Baraza la Kilimo Tanzania, yani Agriculture Council of Tanzania, wamefanya tafiti nyingi kuhusiana na namna ya kumsaidia mkulima. Tafiti hizo zipo, zimefanyiwa kazi ya kina, na ushauri mkubwa ulikuwa ni kwamba lazima tufanye uzalishaji tu wa ndani, tuweze kubangua wenyewe ndani ili uweze kumfanya mkulima aweze kupata angalau hisa kwenye viwanda ambavyo vinabangua korosho. Kwa hiyo kuna maandiko ambayo yako mengi, sema tu kwamba utekelezaji umekuwa kidogo ni hafifu, lakini kuhakikisha kwamba TPSF inajua inamfikia mkulima mdogo kwa kupitia wanachama wake ambao wamejikita katika masuala ya kilimo. Na haya yote tunayoongea leo ni kwamba yako na tafiti ambazo zimefanywa na wanachama wetu, na sio tu Baraza la Kilimo, kuna wanachama kama vile ANSAF, kuna ambao wanashiriki kwa kina katika kufanya utafiti wa kumsaidia mkulima, lakini sio mkulima tu, lakini pia hata wale ambao ni wabanguaji na viwanda ambavyo vinahusika. Kwa hiyo sisi TPSF sio kwamba tuko kwa ajili ya viwanda tu, tuko kwa ajili ya wakulima pia kwa kupitia wanachama wetu ambao wako kule chini kabisa, wanakutana na wakulima siku zote.